Chama, siasa ambazo siasa zina mipaka yake, sawa eh? Na zinatakiwa kuwa na mipaka, yaani hatuwezi kuweka siasa kwenye kila kitu. Katika uendeshaji wa serikali tunatumia katiba, sheria, kanuni. Hakuna siasa hata ndani ya chama kimoja. Yaani hata mkiwa chama kimoja, mkishaingia serikalini mnatekeleza yale ya serikali, mkimaliza, mnapoenda kwenye chama akiwaagizi kwenda kufanya siasa tena. Ufinyu sana kwenye uelewa wa siasa, kwamba siasa inafanya kazi wakati gani na siasa haitakiwi kufanya kazi wakati gani. Kwa hiyo ni kama niliyapuuza tu hivi. Hilo la kwanza. La pili, pia niliona hawa wanadai kwamba ni wanachama wazuri wa chama chao, lakini hawamheshimu mwenyekiti. Sasa mwenyekiti wao ambaye pia ni rais, anapoteua anateua kama rais, amewateua wao kama rais. Aliowateua kichama amewapeleka kufanya kazi kwenye chama. Hata juzi imetokea, tumeona mheshimiwa ameteua watu wa kufanya kazi na yeye serikalini, ameteua pia watu wa kufanya naye kazi kwenye chama kama mwenyekiti wa chama. Sasa lazima tutofautishe hapo. Chama kinachoongoza nchi ndicho hutoa mwelekeo kupitia yake, kikisha maliza kinamkabidhi mtendaji wake mkuu ambaye ni rais. Rais sasa anajipanga safu yake na watu wake anaotaka aende nao. Yeye anachukua popote wa Tanzania, anatakiwa kwa sababu hakuna popote inaposema watumishi wa serikali wawe wa chama fulani. In fact inasema wasiwe wa nini washabiki wa siasa au wasiwe wa nini wale watu active kwenye siasa. Kwa hiyo huo ni ufinyu tu wa uelewa wa siasa na uelewa wa tofauti kati ya siasa na serikali.
Mheshimiwa, kuna kumbukumbu yoyote ya kwamba kwa mara ya kwanza umepokea upinzani mkali sana? Unaweza ukatusaidia kutukumbusha na sisi tukaweza kufahamu, na ulifanyaje baada ya kukutana na hiyo hali?
Ikiwa nadhani siku ya tatu nikiwa ofisini, tukawa wiki siku ndani ya wiki ya kwanza ikawa tuna kikao kile tunakiita RCC, kikao cha mkoa. Sasa hicho ni kikao changu cha kwanza nasimamia RCC ambayo sijaifanyia kazi. Sababu RCC ni kikao cha ushauri cha mkoa. Kwa hiyo ninaenda tu na ajenda jinsi ilivyo, lakini ni siku yangu kama ya tatu ya nne. Sasa katikati nikawauliza swali fulani. Nilipouliza mmoja wa wajumbe akasema, hata nikikujibu utapeleka wapi? Na mimi nikamshangaa, nikamuuliza una maana gani kusema utapeleka wapi? Anasema yeye, ungekuwa wa chama chetu tungesema tunapeleka. Nikamwambia hapa sio chama. Sasa mimi nimekuja pamoja na natoka chama kingine, nilienda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chenye serikali. Na kwangu mimi hata kama nisingehamaga ACT kwenda CCM, ningetekeleza mambo yote jinsi CCM inavyotaka, kwa sababu natumikia serikali yao. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo siasa zetu, na hata mheshimiwa aliponiapisha akaniambia usije tu ukaendesha mikutano ya chama chako kwenye ofisi ya serikali, ambacho hata sisi CCM hatufanyi hivyo kwenye ofisi za serikali. Tunapotaka vikao vya siasa tunakwenda ofisi ya chama, kama ni wilaya, kama ni mkoa, kama ni kata, kama ni kijiji, nini chochote kile, ninaenda huko kama mwanachama, siendi kama kiongozi wa chama, na kule kuna viongozi na mimi nakuwa chini yao. Sasa mtu ni kiongozi kabisa wa ngazi ya mkoa anakuuliza, hata nikikujibu unapeleka wapi? Nikamwambia hapa ni serikali na mimi nasimama kama mkuu wa mkoa. Haya mambo yote yatarudi hapa mkoani, yatarudi wilayani kwako, tutayafanyia kazi. Kwa hiyo swala la unapeleka wapi tena, kwani huwa tunapeleka wapi? Si ndio hiyo? Nikaona huyu mtu ni mfinyu mno, hata ukitaka hata huna haja ya kumkasirikia. Mimi hata sijawahi kukasirika, kwa sababu natamani ninyi vijana hasa mwache ushabiki wa siasa, jifunzeni maana ya siasa, maana ya dini, maana ya serikali, maana ya bunge na mahakama. Hizi ni taasisi zinazotusaidia sisi kuendesha maisha na kuendesha nchi kiutawala.
Usichanganye haya mambo. Usianze kumwangalia mtu ni wa dini gani, ni wa kabila gani, ni wa chama gani. Anahitaji huduma, apewe huduma kama hiyo huduma inapatikana. Basi.
Kitu kingine ambacho kimezungumzwa siku ya jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni utendaji wa wanawake. Mwanamke na mwanamke akiwekwa inaonekana kama kuna shida. Kwa hiyo unadhani kuna urahisi kiasi gani kwa wanawake wawili kukaa pamoja kikazi au kiserikali, au wanawake wawili kuna ugumu pia kiasi gani kwa wanawake hawa wawili kukaa sehemu moja?
Mimi binafsi sioni tatizo wanawake kufanya kazi. Hapa katikati mimi nilikuwa na afisa elimu wa mkoa mwanamke mzuri sana. Alipoondolewa nikasikia kama miguu yangu imekatwa. Nilikuwa na katibu tawala mwanamme mzuri sana, alipoondolewa nikasikia hivyo hivyo. Nilikuwa na afisa tawala mkuu mwanamke bado yupo. Mimi naona kwangu mimi mtu kumudu majukumu yake. Kuna wanawake wanamudu majukumu yao, kuna wanaume hawamudu majukumu yao. Kwa hiyo kazini tujitahidi kumudu majukumu yetu. Kama unajiona upungufu wako, waambie wenzako usaidiwe, la sivyo utasaidiwa kuondoka.
Kuna kitu kilikuwa kinazungumzwa sana baada ya kutajwa kwa wakuu wapya wa mikoa. Watu wakawa wanasema Anna Mghwira mbona kastaafu, mbona bado ana nguvu nguvu. Tutegemee nini? Tutakuona wapi kwenye sanaa, uimbaji utaendelea au itakuwaje kuwaje, au ndio umestaafu tayari kwa hiari?
Unasemaje?
Baada ya kutangazwa kwa wakuu wapya wa mikoa, tuliambiwa kwamba Anna Mghwira amestaafu. Sasa wananchi wakawa wanasema mbona anaonekana kama bado ana nguvu. Tutegemee kukuona wapi sasa kwenye sanaa, ukiimba nyimbo za Injili, au ndo umestaafu kabisa unataka kupumzika mama?
Mwanadamu anapumzika akipumzishwa na Mungu. Hapa katikati unaweza kubadili majukumu. Kwa hiyo nadhani nitabadili majukumu.
Haya, mama, utabadili majukumu ukiendelea kuwa CCM ama ndio tarejea pale nyumbani ACT Wazalendo?
Rudi nyumbani.
Nyumbani ni CCM. Kwingine kote michepuko.
Eti kingine kote mchepuko.
Asante.
Basi mheshimiwa, sisi tunakushukuru sana.
Basi tunakushukuru sana mama.
Ya, pengine labda neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakuwa wanakufuatilia, wanakupenda sana.
Unasema?
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Yes. Kwa kweli mimi nimefurahia sana sana miaka yangu minne ya kufanya kazi Kilimanjaro kama mtumishi wa wananchi kwa nafasi ya mkuu wa mkoa. Nilijifunza mengi pia kuhusu mikoa mingine kupitia vikao, kupitia mawasiliano mbalimbali. Nilikuwa naijua vizuri sana Tanzania,